Governor of Kisii, Governor Paul Simba Arati, akuje pia aseme machache. Asante sana Governor Simba, na asante kwa kazi nzuri unafanya pale Kisii.
Sawa sawa. Homa Bay hoye! Wacha nisikie vizuri. Homa Bay hoye! Your Excellency, my party leader, Your Excellency, the former Vice President, na wageni wote ambao mmefika hapa, my sister Wanga, nataka nichukue nafasi hii first to congratulate you for the good work. I would have been here yesterday, but Baba asked me to join with him. I was the first person to meet Baba yesterday, just to get what they were discussing in the farm of in Uganda. They were there with President William Ruto and Museveni. Therefore, ukitaka kujua wewe uliza mimi ni nini waliongea. Tulikuwa na baba jana kule tukaongea, na leo nikanibidi nitoke Nairobi asubuhi nije nifikie mkutano huu. Kwanza, Mheshimiwa Wanga, no, we are neighbors, just immediate neighbors. Na tunakuwa na competition mzuri nzuri sana. Homa Bay na Kisii ziko karibu sana, na mji mkubwa wa eneo hili ni Kisii. Hii ikiwa county, Kisii ikiwa county, Migori, mji wao mkubwa, the city of this region, wachana na Kisumu, ni Kisii. Na tunafurahia kwamba Mheshimiwa Wanga, that now you have gotten it, part of Kisii has grown. Because leo hii sisi kama watu wa Nyanza, ndugu zetu kutoka kule kwingine, wale wanatoka Ukambani kama Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Charity Wamalwa kutoka kule Western, pande hii, kando na yale ambayo yamefanyika na Homa Bay, tutatoa umeme ambao utaeneza mambo ya uchumi pande hii ambao ni 55 megawatts hapa Kisii. The investor is there, they have done everything. Kwa hivyo hivi karibuni Nairobi, ndugu yangu Sakaja, unajua wewe tulikuwa pamoja, nilikuacha kule ushikilie, huku pia tuko sawa. Nikubalie niseme kitu kimoja baba, if you know the story of the eagle and its eaglet, kuna wakati inafika the eagle flies away and leaves the eaglets to practice on how to fly. Baba, go to AU as your eaglets, na mimi nikiwa mbele taonyeshana wengine vile tuna fly. We will fix it. There is no vacuum. You will not leave a vacuum. Kalonzo yuko hapa mbele na sisi tunashikilia pande hii. Lazima tuhakikishe kwamba serikali ambayo inakuja sisi tuko ndani na tumejenga taifa letu vile kwa ile mipango ambayo wewe umetupea. Baba, tomorrow will be in Kisii. Is going to open 2 aggregation centers ambazo tumetengeneza, ambazo is part and parcel of Migori na Kisii. Na hizo zote ni maendeleo ambayo tumehakikisha kwamba yanaanza. Kwa hivyo babu, utakapoondoka ukienda AU, Hawa dada yangu akikuja anakuja anapitia Kisii, hakuna mahali pengine isipokuwa ni ndege tu ametushinda. Kuna uwanja mdogo hapa. Na sisi tutatengeneza nyingine ndiposa tuhakikishe kwamba uchumi inaendelea. Muhimu, the last bit that I want to just put across. Tafadhali wale wana ODM, mimi ni National Vice Chairman wa chama cha ODM. Na mimi nataka niseme kwa sababu baba hajasema ametoka, na lazima we must register as members of the party. We must make sure our numbers zipo. Nauliza kila mmoja, mimi nitatangulia kwa safari hii, tukimaliza Kisii, Homa Bay, Migori, Siaya and the whole region, tuhakikishe kwamba we have registered as members of ODM, ndiposa tukuze chama. Ndugu yangu Sakaja, najua kwamba wanatisha wewe, wakati mwingine geuka, ikifika 2026 kuja tutapewa certificate, tuone vile mambo inaendelea. Asante na Mungu awabariki.
Sorry to come back. It is not because of that. Your Excellency, it would be remiss of me not to show the people of Homa Bay that they are stakeholders in my government. I have come with one of my CECs who is Jakasi Pool. Anaitwa Ibrahim Auma Nyangoya ambaye yuko hapo, tumpigie makofi. Ibrahim is in charge of Green Nairobi Environment. So mkija Nairobi baada ya hoteli pitieni City Hall, unapita unasalimia.